Murang'a ni one term. Hebu tusikie tena harambee. Sisi tumekuja Mlima Kenya leo sababu wiki iliyopita ndugu yetu Riggy G na wamama wetu na watoto walishambuliwa wakiwa katika kanisa pale Othaya. Hapa Murang'a ninyi mmekuwa na mashujaa walipigania uhuru. Bildad Kaggia si alitoka hapa? Alipigania uhuru wa kwanza. Matiba na Rubia si walitoka hapa? Walipigania uhuru wa pili. Huo uhuru wanapeana nafasi kwa wewe kuabudu na uwe huru kuabudu Mungu wako. Sawa sawa? Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu watu wetu wadhulumiwa. Tuko pamoja jamani? Pia tumesema kule tunaenda mbele, twataka tutembee pamoja. Mumeona Kalonzo hapa, watu wa Ukambani wako hapa. Mumeona Mating'i hapa, watu wa Kisii wako hapa. Wamalwa niko hapa na ndugu yangu Malala, tumetoka Ingo, watu wa Western wametuma salamu. Tumeamua ile barabara ya 202 ile Kibaki na Wamalwa walitembea na Ngilu wakaunda serikali. Wamalwa atatembea na huyu Riggy G, tutatembea na Kalonzo na Mating'i na JB Muturi, tuunde serikali. Mtachunga mkono? Wangapi wanasema watachunga mkono? Mashujaa wetu walipigania uhuru na wakapigana na adui watatu: umaskini na njaa, upumbavu na magonjwa. Kama Ruto, wewe ni rais wa Kenya, ulipewa nafasi na hawa watu wa mlima na wa Kenya, na umeshindwa na umeharibu mambo ya afya, aende asiende? Kama ulipewa nafasi upigane na upumbavu, watu wetu wapate elimu, na umeshindwa na hiyo kazi, Bwana Ruto, uende usiende? Kama ulipewa nafasi uboreshe kilimo cha kahawa, majani chai na kila kitu, na umeshindwa, aende asiende jamani? Wangapi wanasema Ruto aende? Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu, our brother from hapa kwetu Embu, the Honorable Justin Bedan Muturi. Sema hi bro. Hi bro.
Andũ a Gĩtugĩ mũrĩega? Harambee! Kwa haraka kabisa, mnajua kazi yangu ni kuhakikisha kwamba Kasongo anaenda nyumbani, na kwenda nyumbani haijatosha. Si tunajua ni mwizi, si tumesema mwizi aende nyumbani, lakini kile ameiba ni mali yetu. Ameiba pesa ya kuelimisha watoto, ameiba pesa ya kutengeneza mahospitali, ameiba mashamba. Sasa tukipeleka nyumbani inatosha kweli? Watu wa Gitugi, mimi nataka kusema hivi, kwa sababu Ruto nyumbani lazima ataenda.